Kuhakikisha kwamba tunakomesha kilimo cha bangi katika maeneo haya. Na hili shamba ni kubwa kwa sababu unaweza ukaona hii iko katika stage ya kuelekea kuvunwa, lakini kule nyuma unaweza mkaonyesha wale wa kamera mkaona kuna shamba jingine jipya ndio limeanza, yani bado iko ni changa, bado iko chini. Kwa hiyo ni eneo kubwa, yani bado kilimo cha bangi kinaendelea, jambo ambalo kimsingi tunasema sisi Tarime bila bangi inawezekana. Kwa hiyo tutaendelea kupambana na walima bangi ili kuhakikisha kwamba wanakoma kulima bangi kwa manufaa ya Watanzania wetu, ili wasiendelee kutumia madawa ya kulevya kama ambavyo serikali inakataza. Ni jambo ambalo linasikitisha. Watu wanaacha kulima eneo hili, angeweza kulima mahindi, angeweza kulima mtama ambayo ni mazao ya chakula na vile vile yanauzika kama mazao ya biashara, lakini wao wanaona cha muhimu ni kulima bangi badala ya kulima mazao ya chakula. Wewe shamba lote hili kubwa hapa mpaka huko hajalima chochote kisipokuwa bangi, jambo ambalo halikubaliki. Kwa hiyo tuendelee kupambana nao kuhakikisha kwamba bangi Tarime inatokomezwa. Unaweza mkaona tunavyosema hao ndugu zetu wanaolima bangi ni kutaka tu wenyewe, lakini kimsingi wangelima mahindi kama hivi. Tunaona mahindi yamestawi na ni eneo tu kama mita 500 kutoka pale tulikofyeka bangi. Kwa hiyo huyu mwingine sijui ni huyo huyo amelima mahindi na yamestawi vizuri tu hayo kama unavyoona. Kwa hiyo bado wangeweza kulima mahindi na wakapata vizuri, wakavuna vizuri, wakayauza, wakapata fedha baada ya kulima bangi. Kwa hiyo niendelee kutia msisitizo wananchi walime kilimo cha mazao ambayo ni halali yanayokubalika badala ya kulima bangi.